Mwenyekiti ngome ya wazee kata ya Tandika ndio niliyemdaka hivi sasa, na kama unavyojua ana mengi ya kutuambia. Watu hawa sio wa kuacha hivi hivi, lazima tupate tuwachokonyoe ili tupate chochote. Karibu, wanakuita nani?
Mimi naitwa Bakari Omari Mkumba,
Bakari Omari Mkumba. Ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Tandika.
Mkazi wa Tandika sehemu gani? Tandika ni kubwa,
Tandika kubwa kweli ni kama ulivyozungumza. Mimi niko mitaa leo.
mitaa ya leo. Umemsindikiza mheshimiwa mwenyekiti na mheshimiwa diwani katika masuala mazima ya kugombea nafasi ya udiwani.
Ndio.
Wewe nini tumaini lako kwake? Waangalie Watanzania watakuona.
Aha, sasa iko hivi. Sio tumaini tu. Sisi tuna kilio kikubwa kwa upande wa uongozi kata Tandika. Kata Tandika ina umaskini mkubwa alafu ina utajiri wa kutosha. Kasoro haina uongozi bora na siasa safi. Kuna siasa zile za kuigiza. Nipe madaraka, nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili. Lakini badala yake inakuwa ni kiukuto kupatikana na mafanikio. Wapiga kura wa Tandika na wanayechangia hasa kwenye kulipa kodi tuna hasara kubwa. Nini hasara? Pale unapolipa kodi alafu unakosa huduma kutoka serikalini, kwa maana hiyo ni hasara. Unatakiwa wewe kodi usilipe kabisa. Kama unalipa kodi, kwa nini unakosa huduma? Kwa mfano, mzunguko wa Tandika yote hakuna choo cha serikali. Kwa nini tunakosa choo? Unapotoa kodi, kwa maana yake unanunua huduma kutoka serikalini. Huduma tushainunua, tunakosaje huduma hiyo? Tuna sababu gani kuwa na viongozi kama hao? Hatuna sababu. Na ndio maana tumeona jambo bora zaidi na busara, tunampeleka Musa Bakari Musa, ndio mtetezi halisi, hakuna asiyejua kwa kata Tandika. Kwanza kijana ambaye anashirikiana kwa kila mtu, ni mtu yoyote wa upinzani. Tunazungumzia wapinzani wetu ambao wamekaa miaka 65 wakiwa kwa serikalini, bado hawajalifanya jambo ambalo lenye kueleweka. Kwa maana kwamba unaweza kukuta Tandika ili kwa na kila kitu kiko bora. Huwezi kusema kwamba Tandika sio bora, kwa sababu sisi tumerithi kutoka kwa Wajerumani. Umetuletea miundombinu hapa tulipokaa ni maeneo ya viwanja vya serikali. Kwa maana hiyo hakuna, kila nyumba ina bomba. Lakini leo nyumba zote hakuna bomba, hakuna chochote. Kila kitu kimeharibika. Sasa kwa kuona hilo tunamwambia kijana Musa Bakari Musa, na tumeridhia huyu ndiyo atakaye kuwa mtendaji. Kwanza ni mwana Tandika, anaijua Tandika, ni mtu ambaye anafahamu kuliko mtu mwingine yoyote. Tusiongopeane. Wakati wa uchaguzi kweli kila mmoja akagombea sehemu yake husika. Musa Bakari Musa ni muhusika. Kwa nini anakosa kupewa uongozi? Anapewa kwa sababu yeye mwanahalisia Tandika, sio wa kubahatisha. Kuna watu hata viongozi Tandika wa kubahatisha. Musa Bakari Musa sio wa kubahatisha.
Musa Bakari Musa sio wa kubahatisha kwa kuwa ni mzawa, mkazi, ni mkereketwa wa maeneo haya. Nikwambie tu huyu ni ngome kongwe ya ACT maeneo haya ya Tandika. Ana mengi, na huyu nitakuletea kipindi chake kizima kuanza kuzungumzia 61 mpaka leo tumevuna nini na nini ambacho kimebaki ambacho ACT wanasema lazima kikamilike. Usiondoke, tuna jukumu kubwa la Mheshimiwa Ponda Issa Ponda ambaye anakwenda kurudisha fomu katika ngazi ya ubunge, na yeye ana mambo mengi tutakuletea kupitia kipindi hiki pendwa cha Kiti cha Nyumbani. Mimi ni Chief Maktaba, unayoitazama ni